Nataka tukuwe na parliament yenye iko na integrity. Wale watu wenye kama ile parliament tulikuwa naye before 2010 ilikuwa ni parliament yenye watu wako na akili, wale watu wametumwa na wananchi, wanafanyia wananchi kazi. Lakini sasa hii tumeleta parliament imekuwa kubwa, tumepatiana pesa hapo. Sasa hata CDF huwezi jua MP anafanyia nini. Kazi yake ni kwenda kwa matanga na kutukana watu.
Wabunge hata wale MCAs tunawapendekezea mihula miwili ya miaka 4 4. Sasa ile ya presidential tukiipatia muhula mmoja wa miaka 8 ni kumaanisha, tuseme kwa mfano leo hivi tumefanya general election ya wote, tutapata pale president, tutapata pale governor, tutapata MP hata na wale MCAs. Wale wataserve muhula wao wa kwanza wa miaka 4 na president atabaki bado. Wakati watamaliza muhula wa pili wa miaka ingine 4, sasa hapo ndio tena tutarudi tena kupiga debe, kupiga kura kwa mara ya pili, Kuwapigia wote.
Kupigia wote.